Okay, karibu tena mtazamaji wa Pentecostal Music School, na leo uko nami. Leo nitaanza kuelezea kuhusu fundamentals za kuweza kuipiga hii keyboard. Sasa umeshajua kuwasha, umeshajua button mbalimbali. Katika fundamentals za kuipiga hii keyboard, kwanza mimi nina Casio keyboard. Hii keyboard yangu ni ya octave 5. Tunaposema octave ni kitu gani? Octave ni mlio, yani ile pitch iko kubwa kiasi gani. Tunavyoanzia kushoto au keyboard yote inakuwa ina key kuanzia A hadi G, lakini hizi A hadi G hazijipangi kwamba inaanza A B C, inaanzia C, yani kwenye nyeusi hizi hapa, nyeusi mbili hizi, nyeusi mbili, hii ya kushoto kwake ni C. Kwa hiyo hapa ni C, hizi nyeusi mbili ni C. Kutoka hapo tunaenda D, tunaenda E, hii hapa ni E, up then F, up then G. Tukishafika G, tumesema zinaanzia A hadi G. Tukishafika G tunaanza A then B. Tukishafika B tunarudi tena kwa nani? C. Kwa hiyo hizi bata nyeusi mbili hizi, wa nyuma yake anakuwa C, huyu hapa ni C na huyu hapa ni F. Kwa hii ni C, hii ni nani? F. G ile pale, G A B C. Unaona? Kwa hiyo hii ni C, hii hapa itakuwa tena C, hii hapa itakuwa tena C. Huku pia hii hapa ni C na hii hapa ni C. Sasa keyboard yangu ina octave 5. Manake huku kushoto kabisa kuna button nyeusi mbili, ile ya nyuma yake ni C. Sasa kuanzia C moja mpaka tunapoenda kugusa C nyingine, hii moja inaitwa octave. Kwa hiyo hii ni octave moja, octave ya pili ni hii hapa, kuanzia C hii hapa, C hapa hadi hapa, hii ni octave. Unaona, kuanzia hii C hadi hapa A, hizi buttons za katikati ni octave moja. C hapa inaanza octave nyingine hadi hapa, hii ni octave. Hizi buttons za katikati ni octave. Tukianzia tena hapa, unaona hadi hapa, hii ni octave, na tukianzia hapa hadi hapa, hii nini ni octave. Kwa hiyo sasa octave ziko tano. Maana tutakuwa tuna octave ya kwanza huku chini moja, octave ya pili hapa mbili, octave ya tatu hapa tatu, octave hapa nne na octave hapa tano. Kwa kumbe tukianzia kutakuwa kuna moja, mbili, hii hapa katikati itakuwa tatu, alafu tutaenda nne, tano. Kwa kumbe tukianzia huku zitakuwa octave mbili, na huku tukianzia huku kulia kutakuwa kuna octave mbili. Hii hapa itakuwa ni ya katikati katika octave tano, maana yake hapa ni ya katikati. Keyboard ndogo ya hii zinaweza ikawa zina octave ngapi? Nne. Ziko keyboard ambazo ndogo ya hii inakuwa ina octave nne, na ziko keyboard kubwa ya hii hapa ambazo zinakuwa zina octave labda nane, inategemea octave, I mean octave saba, octave saba sio nane. Unaona, kwa keyboard ndogo ya hii hapa zinaweza ikawa zina octave nne, lakini kwa hii keyboard ambayo inakuwa na octave tano, maana yake tukiacha octave mbili huku kushoto na tukiacha octave mbili huku kulia, hii ya katikati inaitwa middle C. Hii inakuwa ni middle C. Maana yake kuna C mbili ziko kushoto, kuna C mbili ziko kulia. Hii C ya katikati hapa inakuwa ni middle C. Hii C ambayo iko katikati inakuwa ni middle C. Kwa hiyo hapa ni middle C. Hapa ndipo ambapo utakuwa unapiga kodi nyingi zitakuwa zinazunguka hapa, sababu ukipiga hii hapa, hii sauti manake ni ya juu, mara nyingi ni vigumu sana kuimba, au hii hapa, unaona. Lakini octave huwa ni zile zile octave, yani C ya huku chini au hii au hii au hii au hii, zinachotofautiana ni milio tu, kinachotofautiana ni milio. Au ukipiga C kodi hapa na mwingine akapiga hapa, kinachotofautiana ni milio. Na ndio maana unapopiga mkono wa kushoto na wa kulia, ukipiga huku key nyingine, huku kushoto ukipiga key nyingine, kulia key nyingine, mlio unatofautiana. Let's say kwa mfano, unaona ilivyolia ni tofauti na nikipiga hivi. Unaona inaonesha kabisa hii ni F, F.
Hii hapa ni C. Kwa F na C lazima zita sound tofauti. F na C lazima zitasikika tofauti, lakini ukipiga C na C, ukipiga C na C, unaona, ukipiga C na C, kwa hiyo zinajuana hizi keys zinajuana. Ukipiga F na F zinajuana au zinajuana, ila we piga F na G uone, hii ni G, hii huku ni F, zinagoma kabisa. Unaona, zinagoma kusikika, lakini ukipiga G na G zinakubali, ila inagoma. Hii inakubali au hii inakubali, hiyo ni G. Unaona? Kwa hiyo katika vitu ambavyo nataka uvijue sasa kwenye hii kipindi, nataka ujue kwamba hii hapa tunaita middle C, hii hapa, na nataka ujue kwamba tunaposema C ni ipi. Button mbili nyeusi ya nyuma yake ni C, button tatu nyeusi ya nyuma yake ni F. C D E, C D E F G, G hii hapa. Alafu kishafika G tunaenda A B, alafu tena C. Octave ziko tano kwenye keyboard yangu. Sijua keyboard yako wewe ziko ngapi. Octave ziko tano. Hii hapa ni nini? Hii hapa ni C. Alafu toka hapo C D E F G. Hapa nimekueleza tu kuhusu hizi key uweze kuzijua. Kwa hiyo huku ni octave za chini, always huku tunapigia mkono kushoto na huku always tunapigia mkono wa kulia wakati tunapokuwa tunapiga key zote. Kwa huku huwa tunapiga mkono wa kushoto, huku mkono wa kulia. Hiyo ni introduction tu ya kuhusu key za hii hapa. Sijaanza kuelekeza chochote kuhusu zoezi la kwanza ambalo unaweza kuanza nalo katika kujua music keyboard. Unaweza kuanza na zoezi gani ambalo ni rahisi na litakuwa linalainisha vidole vyako. Kwa tukutane kipindi kijacho ambacho tutaanza kuelezea zoezi la kwanza rahisi na la kulainisha vidole vyako.